Second round, third round, fourth, fifth, sixth, the seventh.
Safari ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, tarumbeta zikapigwa na ukuta wote ukaanguka.
And the trumpet was sound, and the whole world was destroyed.
Ukuta umesikia neno.
The world listened to the word.
Kwa nini watu tunakataa kusikia neno?
Why us humans don't want to hear the word?
Kwa nini watu tunakataa kutubu?
Why do we don't want to repent?
Tuko tunachezesha maisha yetu.
We are playing with our life.
Ipo wakati mmoja kwenda kuangamia.
There's one time we're going to be destroyed.
Wafu wanasikia neno.
Dead people. Dead people hear the word.
Parapanda ikilia, wafu watafufuka.
When the trumpet hears, those who are dead are going to be risen.
Wafu watasikia
Dead people are going to hear.
na kaburi zitaacha wazi.
And the burial going to be open.
Sasa wewe ambao ungali hai, unakataa kusikiliza maneno, unakataa kutubu dhambi zako, utakwenda kujiangamiza peke yako.
You will still alive. And you don't want to listen to the word. You don't want to repeat your sins. Aren't you going to destroy your own self?
Peke yako utaangamia.
You yourself, you're going to destroy your own self.
Yesu anafika kwa kaburi ya Lazaro, anasema Lazaro anasinzia, Lazaro amka.
Jesus got to the burial of Lazarus. They say he's asleep. He told him, wake up.
Na Lazaro akaamuka, na alikuwa amekwisha kufa.
And Lazarus woke up. And he was already dead.
Alisikia Yesu anasema, akaja ruzima ruzima mbele ya Yesu.
He heard Jesus speaking. And he came alive.
Haleluya!
Hallelujah.
Mfungueni sanda, amekuwa mtu mzima, na mara moja mchukueni mtu wenu.
Open. He's alive now. Take your person.
Kaburi limesikia sauti ya Mungu.
The burial or the burial heard the voice of God.
Aliyekufa amesikia sauti ya Mungu
The one who was dead heard the voice of God.
na akasimama.
And he stood up.
Jamaa, iweni be careful katika siku za mwisho.
Guys, be very careful in the last days.
Mungu anamwambia Ezekieli atitabiri juu ya mifupa,
God told Ezekiel, prophesy on those bones.
mifupa ambayo ilikuwa kwa bonde nyingi nyingi tu.
Bones in every location.
Anasema, je, mifupa yaweza kuwa na uhai?
And he said, can bones come to life?
Anamwambia, wajua wewe Mungu, tabiri juu ya mifupa.
And he said, you know, God, prophesy on those bones.
Mifupa ikatoka ndani watu.
And then those bones came to life.
Sasa wewe unaposikiliza maneno yako,
And you, when you hear the word of God, where are you?
uko wapi? Mbona unaendelea kung'ang'ana ng'ang'ana tu na mambo yako?
Why you continue to do your own thing?
Geuka usikilize maneno ya Mungu.
Turn and listen to the word of God.
Geuka utubu.
Turn and repent.
Vijana wataenda mbinguni,
Young people going to heaven.
wewe utabakia kama uko kijana.
And you're going to remain here on earth with you.
Wamama wataenda mbinguni, wewe utabakia wewe ambapo wajane wataenda mbinguni, wajane the widow,
Mother's going to go to heaven. And you're going to remain here, you and your mother. The widows will go to heaven.
na wewe utabakia kama uko mjane.
And you're going to remain here.
Kwa hiyo shika sana, shika sana ulicho nacho na Mungu aweze kusaidia.
So keep what you have, and the Lord will help you.
Acha tumalizie Timotheo wa pili.
Let's finish up 2 Timothy.
Timotheo wa pili sura yake ya 3.
2 Timothy chapter 3.
Watu wanaolidharau neno la Mungu
Those who look down on the word of God,
wamemchagua shetani kuwa kamanda wao.
they have chosen the devil to be their leader.
Na ukimwambia shetani yuko kule
And when you tell them that the devil is there, they run.
anakimbia. Ukimwambia wewe shetani nitoke, sasa atakwambia umenitukana.
And when you tell them the devil leave me, they're going to tell them that you're cursing them.
Anaanza kuona kama umemtukana kabisa vikali.
And they're going to look at you that you have cursed on them.
Tumalizie Timotheo wa pili sura yake ya 3 na mstari wake wa 16.
Let's finish 2 Timothy chapter 3, verse 16.
Ego, na ni hapo tunakwenda kumalizia, na mwenye kusikia asikie.
And this is where we finish. And those, whoever hear,
Wa Kiswahili atasoma na wa Kirundi asome, alafu na Kiingereza namalizia. Tunapatia tusome. Kirundi kwanza na Kiswahili. Kiswahili anza tu.
Timotheo wa pili 3:16.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Amen.
Amen.
Maliza hiyo 17.
17 inasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Amen.
Amen. Kila tendo jema. Kirundi.
Timotheo wa kabiri igice cya 3 duhere ku murongo wa 16. Habangwa ivyanditswe byose byahumetswe n'Imana kandi bifise akamaro ko kwigisha umuntu, kumuhana, kumutunganya no kumutoza indero nziza mu kugororoka, kugira ngo umuntu w'Imana abe uwushitse, afise ibimukwiye byose, ngo akore igikorwa ciza cose. Amen.
Yo, subiramo, subiramo, subiramo kabisa. Abantu bavyumve, bavyumve rwose.
Ivyanditswe byose byahumetswe n'Imana kandi bifise akamaro ko kwigisha umuntu, kumuhana, kumutunganya no kumutoza indero nziza mu kugororoka, kugira ngo umuntu w'Imana abe uwushitse, afise ibimukwiye byose, ngo akore igikorwa ciza cose. Amen.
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 Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Mungu anatupenda jamani.
God loves us.
Ndiyo maana ametupatia maneno haya asubuhi ya leo.
That's why he gave us this message today.
Zamani hapo nyuma nilikuwa naimba kawimbo.
Back then, I used to sing a song.
Naimba ya kwamba ati mwanangu usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Wote Bwana awapendao huwarudia na ku oh, yo, yo. Kwa maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Ni kwa ajili ya kurudiwa twastahimili mabaya. Wakati Mungu anasema, wakati Mungu anakuadhibu,
When God speaks, when God puts you there, be humble, Listen.
nyenyekea, sikiliza. Akikwambia fanya hiki, unafanya.
If he tell you do this, Do it.
Fanya hiki, unafanya.
When he tell you do this, Do it.
Hapo utakuwa pamoja na Bwana.
Then you'll be with God.
Maneno ya Mungu yamesema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
The word of God says, all the scripture is beneficial or useful to a person.
Sisi tunahitaji kufundishwa maneno ya Mungu.
We need to be taught the word of God.
Tunahitaji kufundishwa maneno ya uzima.
We need to be taught the word of God.
Wakati tunakubali kufundishwa na kuadhibishwa,
When you agree to be taught and to be rebuked,
unakuwa na mafanikio mema.
You have a good successful.
Maneno ya Mungu yasema hivi, maneno ya Mungu yafaa kwa mafundisho na kuadhibisha katika haki.
The word of God tells us,
Ikiwa tunasema kuadhibisha katika haki ni kupewa malipizi ya haki, na wewe unakubali, unapewa. Lakini wengine wakiadhibishwa wanasema wananionea, wala hajui kama amefanya dhambi, wala hajui kama anahitaji kurudiwa nyuma, wala hajui kama anahitaji kurekebishwa neno la Mungu. Ole, ole kwako ambao unakataa kusikiliza neno.
woe to you who don't want to hear the word.
Ole kwako ambao unalidharau neno.
Woe to you who look down on the word.
Maneno mazuri.
Good message.
Wanasema mtu wa Mungu anahitaji kukamilishwa kupitia neno ili aweze kutenda jambo njema siku zote. Si tunapenda kutenda mambo mema siku zote?
Don't we like to do good things every day?
Unapopenda kutenda mambo ya mema siku zote,
When you like to do kind things,
unahitaji kwanza na kutengeneza.
you must repent.
Bwana wabariki.
God bless you.
Amen. Oh, tunamaliza. Inawezekana hata sasa hivi kuna maneno ambayo unaona kama ya kumpendeza Mungu,
It's possible that you see that thing that didn't please God,
na yataonekana kwako kwamba ni kudharaulisha.
and it shows that you are being disrespectful.
Usimdharaulishe Mungu.
Do not disrespect God.
Kama unatamani kwenda mbinguni, usimdharaulishe Mungu.
If he wants to go to heaven, and don't look down on him.
Uje kwa Yesu.
Come to Christ so he can do well to you.
Yesu akutendee mema na uwe mwana.